Na akitazama jezi ya Yanga ile ni GSM. Ule upinzani wenyewe anayokuta anaocheza ni tofauti na timu akiitizama kama Simba anavyocheza na timu zingine, anakuta wameshindana wanacheza Simba, bora kwa jamaa wanakuwa ni wakali zaidi. Na alofungwa na Yanga akaizungumzia Yanga bwana, klabu ya Yanga ina wachezaji wazuri, benchi lake nzuri, sijui viongozi, na akasifu na paka picha anapiga.
Bwana, niko na ndugu yangu Habibu. Nataka nijue kwenye kile ambacho kinaendelea kwenye ligi kuu, kwenye mashindano ya kimataifa, yeye ana lipi la kuzungumza ndugu yangu Habibu? Kwema?
Kwema, vipi hali ndugu yangu?
Fresh kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufikishwa muda kama huu na kupendezewa Mwenyezi Mungu kunipa mawazo ya kuipenda Simba Sports Club.
Mawazo ya kuipenda Simba tu. Imekuwaje bwana?
Sasa bila kuwa mawazo Simba utaipendaje? Lazima kwanza uwe na mawazo, kitu unachokiona ndio kipende. Hata wewe ulikipenda uandishi wa habari ndio kama ukausomea ukawa nao ndugu yangu Chagamba.
Bwana, kuna mengi yanaendelea sasa hivi. Maoni yako ni yepi kwenye vile vinavyoendelea sasa hivi?
Unajua katika maoni wanaendelea kama huyu kocha wa Simba kocha wa Yanga, samani kocha wa Yanga wanaimwita Side. Unajua huyu ni Side, ni Said, watu wanalikatisha sababu unajua anaonekana na asili ya Kizalamu. Sema maneno yake alizungumza, uongozi wa Yanga au washabiki wa Kitanzania wote walishindwa kumuelewa kwa kina kama yule anazungumza nini. Unajua Mzalamu aweza kukuzungumzia neno hapa kiusimuelewe, ukienda kukaa zaidi ndio unajua kama lile neno nani kanisema mimi. Maneno ya Kizalamu. Unajua zamani Wazalamu walikuwa mle ndani kuna kitu fulani kinatengenezwa kama kiua fulani afu kinawekwa ukutani.
Kocha Side
Lakini yale maneno unaweza ukaingia wewe mgeni ukayasoma ukakuta yale maneno unapigwa nyundo wewe kwa kuelezwa.
hujaelewa
Sema uongozi wa Yanga walishindwa kuelewa.
kivipi?
Yule bwana baada katika hizi timu 8 hizi Yanga wanazizamini hizi kuvaa nembo ya nini? Ya GSM. Nisikize sana kwa undani. Sasa zile timu zile walizokwenda nazo kucheza nazo, yule Saidi akizikuta ile nembo anakuta hii GSM, na akitazama jezi ya Yanga ile ni GSM. Ule upinzani wenyewe anayokuta anaocheza ni tofauti na timu akiitizama kama Simba anavyocheza na timu zingine, anakuta wameshindana wanacheza Simba, bora kwa jamaa wanakuwa ni wakali zaidi kuliko katika timu anayokutana nazo yeye. Ndio pale anashindwa kuelewa, ndio akatizama moja kwa moja katika ukaa, akaona hapa bwana nizungumze kwa nyuma, akizungumza moja kwa moja mbele nitafukuzwa hapa na klabu.
Ngoja, hicho alichokizungumza, yani ujumbe ulikuwa unasomekaje? Yani kama watu wameshindwa kuutafasiri sasa.
Yes, kazungumzia ligi yetu ya Tanzania hapa dhaifu,
Haina ushindani yani kuliko zile ligi ambazo anaenda kucheza nazo.
haina ushindani. Ushindani anayekuona yeye katika zile ligi anacheza nayo katika timu ya Tanzania, maana katika vilabu vinane wewe golikipa kabisa adaka mpira afu anamrudishia forward na mtu anafunga. Wewe pale mwa mpira hujawahi kuona zile mawe, anarudishiwa mpira kabisa anamgea forward na anafunga.
Goalkeeper na anafunga.
Na anafunga kabisa. Na katika timu hizo wanavyocheza, kama ile timu ya Dodoma alicheza na Simba, jamaa tuwafunga bao moja, yule kocha alikasirika sana, alizungumza maneno kama Simba kapendelewa, lile goli sio la halali, kila kitu alizungumza. Lakini alofungwa na Yanga akaizungumzia Yanga bwana, klabu ya Yanga ina wachezaji wazuri, benchi lake nzuri, sijui viongozi, na akasifu na paka picha anapiga.
Do.
Lakini alivyocheza na Simba swala la kulifanya hilo.
Wewe. Sasa alikuwa anaona Simba mimi niko na uwezo wa kupata matokeo mbele yao.
Simba usilichukulia hivyo. Alafu katika timu inayokuja, timu yoyote paka ligi tunavyokwenda tena kuanza, utakuta Simba atavocheza timu anacheza na Simba inaahidiwa hela. Kama utavyofunga Simba mnapewa pengine milioni 50, milioni 60. Yanga timu gani unakuta Yanga na ahidiwa hela kuifunga Yanga? Mpaka sasa hivi ligi tulivyomaliza nataka tuanze Yanga. Nitajie timu moja yote.
Na ipo.
Hamna hata timu yote Yanga iliyocheza na Yanga ikaidiwa hela, hakuna.
Kwani kuna shida kama mtu akiamua kuiahidi timu wewe
Usibague sasa katika ahadi zile ulivyoahidi. Kwa Yanga anacheza ligi ya Tanzania, Simba anacheza ligi gani?
na Tanzania?
Sasa kwa nini Simba anakuwa na mkakati mkubwa sana kuliko Yanga kuwa na mkakati dhaifu?
Kwani hapa shida iko wapi? Kwa mfano kama ukiamua kuahidi kwamba bwana Simba mkiwafunga Yanga mimi naweka milioni 100.
Zile hela zinatoka huku nyuma mwiko ndio zinakotoka, sema wanatumia kupitisha kule kinyume tu, sababu ile timu sio kwa wadhamini wao.
Wapi? Ndio zinakotoka. Na nye simtoe mwe mna
Sisi habari hizo hatuna, tukifanya hivyo tutakuwa dhaifu mpaka wachezaji wetu. Na mambo hayo ndio siku ile nikakuzungumzia hapa kuhusu beki wetu yule. Yule beki alikuwa na ujinga kama ule, anarudisha pasi za kijinga, tunafungwa na kitu gani? Kama nikamwambia siku bwana Kapombe, Shabalala, kaeni naye huyu beki na mumfahamishe. Mpaka yule beki wetu mwingine tumtoa South Africa na Tanzania. Wakae naye wamueleze. Hivi vitu watufanyia sisi vipendeze nao. Kama kuna kitu anabeti bora tueleze. Wana mpira juzi aliocheza alifanya upumbavu kama ule.
aliupiga.
Kwa nini sasa?
Sasa alikuwa ashakwambia kwamba yale makosa hatajirudia. Si makosa kwenye mpira yanatokea kama wale.
Na ili swala lisio mara moja nimueleza, naomba na viongozi swala liwe mkakati na kumueleza hata mazoezini. Na huyo kocha mfambie vile vile kama kosa asitakiwe. Sisi tunakeleka. Unajua wale wachezaji wenzetu wanapanda kwenye magari kutoka kiwanjani moja kwa moja. Sisi tunapopanda kwenye daladala, mtu shavaa jezi ya Simba unatukanwa.
Ndio maana uvai siku hizi hapo.
Sasa nitavaje kati mimi kwa hapa? Sasa hivi naanza kuvaa tokea juzi hapa baada ya kuwa na fly mpaka mechi za kimataifa hapa.
Wewe.
Sababu hivi vitu vilikuwa vinanikera mimi. Huwezi ukapanda kwenye gari kutoka zao kiwanjani, mtu anakuwa kama mtu umefiwa. Na katu Simba wenyewe tunaielewa sisi kama Simba ipo kwenye kiwango gani kwa Afrika.
Yaani pamoja na imeshinda lakini uko hivi kwenye gari.
Sasa tunakuta nyuma mwiko anazungumza maneno mengine ya kijinga kama msemaji wao, tunamkuta anazungumza maneno kama anakuwa yupo katika sherehe ya harusi za kike.
Anazungumzaje bwana?
Sababu ile ukiniambia kama ni msemaji wa Yanga mimi nakataa kabisa, yule ni MC katika shughuli za kike. Sababu hana maneno hata moja likazungumza likawa na ukweli. Sababu yeye anakaa anaizungumzia kabisa, wewe mtu kwa mwazako, mtu na pointi 4, huyu ana 9, useme mwenye 9 asipite upite mwenyewe na akili ulokuwa nayo. Mimi nina vimba vitatu na vimba vinne na mwenye vimba vingi nani?
Vinne.
Sasa utasemaje wewe una vimba vitatu ndio mkubwa zaidi katika nyumba hiyo? Nani kakwambia hata bati zaidi katika kupiga bati napungua?
Nipe ujumbe wake wa mwisho sasa niuaishe mapema.
Ujumbe wa mwisho nakupa mimi. Siku zote ujue ukitaka kwenda kulima shamba unakwenda na jembe lako, usianze kupima shamba kwa kutumia kidole kama nalima hadi kule, swala liweze kufika katika eka zako za kulima. Ndio kama Yanga ilichowakuta sasa hivi. Walikuwa wanalima kwa kutumia kidole, kama mechi utakuja kumaliza nyumbani, kumbe walimalizwa wao. Unaelewa bwana?
Ndio.
Kamata piga mbele, kumbe kamata ile piga mbele, karudi yeye mwenye mtongani kwa gusa achia, ndo karudi mtongani kwa babake.
Gusa gusa achia tu kwao.
Sasa hivi kakaa. Wewe baba yake mwenyewe katika ukaa kamzaa yule mwenyewe kabisa alikamwe. Ye baba mtu anayependa Simba Sports Club unamwona ana akili. Sababu ashajua katika timu ya Tanzania hapa mna timu bora kama ni Simba. Wewe mtoto unakaa unazungumza kabisa eti babangu katumia makosa kuipenda Simba.
Kwa lazima ufanane timu na babako.
Akili yake mbovu. Wazania siku zote wewe mimi ninakuzaa kama mwanangu Chagamba. Lakini baada ya kukaa nyumba kubwa ulikaa, leo unaweza rudi jioni pale ukala chakula changu, baada ya kukaa ukaniambia baba, mimi bwana baba naamua kuhama katika nyumba ile. Mwanangu naamua kuhama. Kweli unajua kitu gani kuna matatizo baba naama. Kumbe kuhama kwenyewe ndugu yangu atoka hapo nenda Bandara Uani. Kuna nyumba ile yangu mimi pale ni ama wapi?
Bana lawani.
Na ile nyumba sio yangu mimi, sasa pale ni ama au niamua baba mimi naama nenda na mia nyumba ya nyuma.
Natoka ndani naenda nje.
Nenda nje ndo Yanga kitu alichokifanya iko. Wao walikwenda Dodoma huko watu mpira wanamaliza.
Wao kwa Dodoma.
Huku mpira watu wanamaliza ndio ile draw.
Bana wape ujumbe.
Ujumbe ninasema mimi jamani, Simba katika hizi timu tunazokwenda nazo sasa hivi tunavyocheza, washabiki, viongozi na Ahmed Ally jamani anafanya mkakati mkubwa sana kwa kuhangaika Simba kuitangaza, na vile vile na huyu mtengenezaji jezi wetu
Sunderland
Sunderland na vile vile anajitahidi sana katika mkakati, jezi unapata kwa wakati kuliko zamani, jezi inakuwa shida, unaweza kwamba jezi imekwisha na kulipotea, lakini huyu bwana tokea tumpe madaraka ya kutengeneza jezi hamna hata siku moja mzigo ukapungua. Lakini bwana Muhammad anapata kazi kubwa sana kuitangaza. Juzi wenyewe mnaona kwa nini akwenda kiwanjani kuwa pamoja na wachezaji, akaamua kujituma moja kwa moja kuwa pale katika washabiki. Unajua ni kazi kubwa sana ajitolee yule bwana. Na katika uongozi wa Simba lazima wakae yule bwana wamtizame kwa jicho sana la ndani. Yule bwana anajituma. Mimi nasema kama yule bwana ataamua kumwacha pale Simba, hatutapata msemaji wa Simba kama yule Ahmed Ally.
na Ahmed Ally.
Ahmed Ally anajituma sana. Na Ahmed Ally hamna wazo tukampa sisi washabiki akalizungumzia likafeli, hakuna. Wale umati uliokuwa pale Temeke sasa kama CCM walivyokuwa wapi Dodoma. Unashindana ule umati uliokuwa pale Mwembe Yanga.
Ndio.
Ukiutizama ule umati uliokuwa Dodoma ule na Mwembe Yanga hujakosana kitu.
Hawajakosana.
Hawawezi na ile swala kama lile, na kwamba mimi kuna mwaka na Yanga watafanya tukio kama lile.
Mbona washafanya mara nyingi tu.
Wapi?
Kuangalia kwenye TV Jangwani pale.
Wapi walifanya? Jangwani walijaza watu kama vile. Wewe ulikuwa shahidi wa kwenda pale mpaka saa 4 usiku, ulijaza kama vile.
Walijaza.
Subutu. Pengine walipata okota chupa, pengine pale okota chupa mtu atie kwenye mfuko. Sio washabiki wa Yanga wenyewe walipatikana pale hata siku moja.
Sio wenyewe.
Wapate wapi wewe?
Haya bwana Habibu, mimi nashukuru.
So, sawa, tupo pamoja ndugu yangu.
Haina noma.
Haya.